For example, yes,
There is mangrove ecosystem.
mangrove ecosystem. Another one?
Seagrass ecosystem.
Yes, seagrass ecosystem. Yes, coral reef ecosystems. Do we have another kind of ecosystem? Yes, estuary. Aquatic resources and management, and especially we are going to discuss on aquatic ecosystems. We have different aquatic ecosystems, several aquatic ecosystems, and I think you know them. Can you mention some of the aquatic ecosystems that we have? Yes?
Mangrove ecosystem.
Mangrove ecosystem. Another one? Yes?
There is seagrass ecosystem.
Seagrass ecosystems. Yes?
We have coral reef ecosystem.
Coral reef ecosystems. Another ecosystem? Yes?
Estuary ecosystem.
Estuarine ecosystem. Yes. Is there any other ecosystem? Yes.
Cape forest ecosystem.
Okay, kelp forest ecosystems. Do we have another? Yes.
Wetland ecosystem.
Wetland ecosystems. We have wetlands also in the marine ecosystems. So wetland ecosystem is also an ecosystem. And what is an ecosystem? Who can try? When we say an ecosystem, what is it? Yes.
When you're talking about an ecosystem, it means that refers to the ecological community where living organisms interact with their physical environment.
Okay. Living organism and non-living organism interact together. So that is an ecosystem. So an area in the environment where organisms that are living and organisms that are non-living, they interact with each other. So that is an ecosystem. And as you have mentioned that we have several ecosystems. We have coral reef ecosystem. Coral reef ecosystem in the marine environment, for us as oceanographers, we call it as a rainforest of the ocean. It is known as the rainforest of the ocean. Rainforest of the ocean, that means it comprises of different, the abundance and the different kind of organism, distribution of organism, the diversity of organism. Different organism in terms of abundance and distribution. That means the diversity, a high diversity of organism. Most of organism goes in the coral reef as a habitat. Some of them goes there as a foraging area, the area for feeding. Some of organism goes there as the nesting area, resting area, the nursery area. So we have different kind of organisms that are associated with coral reef ecosystem. In the world oceans, all of the major world oceans, the coral reef ecosystem occupies only 0.2% of the ocean. Just 0.2% of the ocean. But in that area, the 0.2% of the ocean, over 25% of organisms are living in that area. Zaidi ya asilimia 25 ya organisms that are living in the ocean, they live within the coral reef ecosystem, which comprises only 0.2% of the marine environment. Eneo lote la bahari unalolijua wewe, 97% ya maji yaliyoko duniani yamechukuliwa na bahari. Ya hiyo 97% ya maji yaliyoko baharini, 0.2% ni area that is covered by coral reef. But that area imechukua asilimia 25, over 25% ya organism wote ambao wanapatikana. So there is high distribution and high abundance of organisms in that area. We also have another ecosystem, mangrove ecosystem, as you have mentioned. Mangrove ecosystem ni ecosystem ambayo it comprises of trees, the trees that are large, like the terrestrial trees that we know. But the main difference is that they live in the aquatic, the marine aquatic environment, the salt aquatic environment. They have adapted, they have adaptations that they have developed so that they can live in the marine aquatic ecosystem. Njia wanazo nyingi ambazo wanajiwezesha, ambazo wamedevelop themselves so that they can live in that environment there. For example, nani?
Ways they have developed so that they can live in the aquatic environment, especially the marine aquatic environment. How do they survive there? What mechanism they have developed so that they can live there? Nani anaweza akatuambia? Oh, yes. Sule.
Yes. They adapt it through the salt intrusion and salt exclusion. Once we say salt intrusion, means that the mangrove takes the salt through its roots, and the salt exclusion means that the salt is removed through the mangrove leaves.
Okay. So they can exclude or they can exclude, exclusion or huh? Intrusion, inclusion. How do they include? How do they include if it is inclusion? They have developed two mechanisms: exclusion and excretion. To exclude, exclusion, when we are talking about exclusion, that means they exclude the salt. They do not absorb the salt. They have the roots, unaelewa? Zina mizizi. So when they want to absorb water, they exclude the excess salt. They take only the required amount of salt into their bodies. They exclude other amount of salt, that other salt that is present in the water. That is exclusion. But they can also perform excretion. Ku excrete ni kutoa uchafu. So the excess salt is excreted through the leaves, for example. Some of the mangrove trees, they have the mechanism of excluding, I mean the excreting the salt through their leaves. Inatoa uchafu. Kama vile ambavyo sisi tunafanya excretion of waste product, they also exclude salt, I mean excrete salt through their leaves. Wanatoa hiyo. And that's why they have survived the marine environment. Wana uwezo wa kuishi katika mazingira yale na wakastawi kabisa na kuendelea na maisha yao kila siku. So kuna faida nyingi. There are so many benefits of the mangrove to the ecosystem. Kuna ecological benefits, we have social benefits, we have economical benefits. For example, what are the ecological benefits? You know? Yes.
Habitat of living organisms.
Yeah, it acts as habitat for living organisms. Several living organisms also are residing in the mangrove forest. That is their habitat. It is the place where they live. They can go to other ecosystems for feeding or resting, but they can come back to the mangrove forest for living there as their habitat. And another, yes.
Another one is purification of water and to prevent against the soil erosion of the coast.
Okay. Okay. Purification of water, it traps sediments, it traps the waste products that comes from the terrestrial environment. Debris, the solid debris are trapped in the mangroves, but also it prevents the shore, the beach from erosion. Ile miti iliyoko pale, maji ya bahari yanapokuja, hata yakija kwa kasi, yanazuiliwa na ile miti ile, kwa sababu imeshona katika lile eneo. Kwa hiyo erosion will not happen kwenye eneo la beach. Kuna faida nyingine ya ecological?
Yes.
Yes, back there.
It is a nursery for young to grow.
Okay, it is a nursery area. A nursery area, that means the organisms can come to the mangrove area so that they can grow. Ni eneo ambalo wanalelewa. Sema nursery area ni eneo ambalo wao wanalelewa. Kwa hiyo they can live there so that they can grow. Watalelewa ili waweze kukua. And another, do you know about the economic importances, the benefits, economic of mangroves? Who can say about that? Yes.
It is attractive tourism.
Attract tourism, yes. It is one of the tourist sources, a tourist area. Most of people Came to the mangrove areas to look for the natural environment, for the resources that are found within the mangrove area. It attracts them. So it is a tourist attraction area. Na hiyo ni mojawapo katika faida zake za kiuchumi. Is there any other economic importance?
Mangrove trees used as a medicine.
Medicine?
Yeah.
Yeah, it is used in medicine. Yes, we have different kinds of mangroves that are used as medicine. Ziko nyingi tofauti tofauti. There are mangroves that are used as aphrodisiac. You know what is aphrodisiac? Dawa za kuongeza nguvu za kiume na zingine zingine. Zingine zinatakatisha ngozi, zinafanya ngozi inakuwa nyororo, zingine kwa ajili ya kutibu upele, si kutibu medicine kind of diseases. Rufiji area, Rufiji Delta kwa Tanzania. Ukienda Rufiji kule unapata kiwango kikubwa sana cha mangrove forest. Na ndio maana hata sisi mwisho kabisa wa diploma huwa tunakwenda kutembelea katika delta ya Rufiji kwa ajili ya kuona abundance and distribution of mangrove in those areas. Another ecosystem that we have.
Jina naitwa Saidi Ali Saidi, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, Environmental and Coastal Resource Management. Athari zinazopatikana katika uongezekaji wa idadi ya watu katika ukanda wa pwani, mojawapo ni kupotea kwa viumbe vya baharini. Yaani watu wengi wanapoongezeka katika ukanda wa pwani wanapelekea vile viumbe vya baharini kutoweka, kwa sababu viumbe vingi vya baharini au vinavyoishi katika ukanda wa pwani vinategemea mazingira ya pwani pia na kuishi. Kwa mfano, mikoko inapelekea kupotea, kasa na vile vile matumbawe. Pili, pia vile athari nyingine tunaipata ni upotevu wa mazalio ya samaki au viumbe vya baharini. Watu wanaoishi katika mazingira ya baharini wanatumia mikoko iliyopo baharini au kwa ajili ya shughuli zao nyingine. Mikoko hiyo ndio ambayo viumbe kwa mfano samaki, kwa mfano kaa, crabs kwa utaalamu wanaoita, pia wanapelekea kuja kuzaa huko na kufanya vile vile kulea viumbe vyao, kulea watoto wao huko. Kutokana na kuwepo hapo wanapelekea kutoweka. Pili, pia inapelekea kuongezeka kwa idadi ya uvuvi haramu. Tunajua kama lengo kuu la serikali kutengeneza kozi hii ni kupambana na uvuvi haramu. Kutokana lakini hivyo pia kutokana na ongezeko idadi ya watu katika ukanda wa pwani wanapelekea uvuvi haramu kuongezeka, kwa sababu wao wenyewe binafsi wanategemea ukanda wa pwani au wanategemea pwani kwa ajili ya shughuli zao binafsi. Lakini tunajua kwamba hizo hizo resource au rasilimali za pwani pia zinaenda na kupotea baadaye. Kutokana na kupotea kwao, wanabidi watumie mbinu mbadala, kwa mfano kupiga mabomu au kutumia nyavu za kokoro kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za uvuvi. Kwa upande wa ongezekaji wa ubadilikaji wa tabia nchi, tunajua kwamba mangrove au coral, mangrove na coral na hizi seagrass pia zinatumika kazi kubwa kwa kufyonza gesi mkaa, kwa utaalamu tunaita carbon link. Yaani hizi kazi yao kubwa ni kufyonza hizi gesi mkaa zilizo katika hewa. Kutokana na kukatikana kwao, kutoka kwa kupungua kwao, kwa mfano delta ya Rufiji, Jaji ya ukifika, zipo mangrove nyingi zilizokatika, ndio zilizokatwa. Hii ndio inapelekea kwanza kuongezeka kwa joto katika bahari. Kwa mfano ukienda Jaji, watu wengi, wakazi wengi wa Jaji wanakata mikoko au wanavua uvuvi wao haramu kwenye matumbawe au katika nyasi za baharini. Hii inapelekea kukata mikoko, inapelekea kuongezeka kwa joto katika nchi, kwa sababu joto ndio inafanya hiyo carbon, inafanya hiyo kufyonza hizo carbon, gesi mkaa katika nchi. Kutoweka kwao inapelekea hizo gesi mkaa kuongezeka. Lakini pia joto likiongezeka kunapelekea kina cha maji ya bahari kuongezeka, kwa sababu katika North Pole tunajua kwa kuna mabarafu mingi.
Ikiongezeka kwa barafu, ikiongezeka kwa joto, zile barafu zinaendelea kunyayuka, na zikiyayuka zinapelekea yale maji kuongezeka na kuja juu katika bahari.
Una ushauri gani sasa kwa wale wakazi wa maeneo ya pembezoni mwa bahari?
Ushauri wangu kwa wakazi wa maeneo wa bahari, kwanza wakubaliane, yani washirikiane na wataalamu wa mazingira ambao kwamba wapo katika jamii kwa ajili ya kupambana na uvuvi haramu au ukataji wa mikoko au upigaji wa mabomu katika matumbawe. Pia wajue ya kwamba kuendelea kwa matumizi haramu ya rasilimali za bahari inapelekea kupotea kwa viumbe vya baharini. Hivyo baadaye itapelekea vizazi vyetu vinavyokuja baadaye vitoweke, vikose hizi rasilimali. Kwa hivyo washirikiane na watu wa mazingira ili wajue waweze kuhifadhi mazingira pia.
Kwa majina naitwa Lilian Lucian, ni mwanafunzi wa kozi ya diploma katika kozi ya mazingira. Kufuatana na uharibifu wa mazingira, serikali iliunda wakala wake, wakaja kushirikiana na chuo cha uvuvi FETA, wakaanzisha kozi inayoitwa mazingira. Lengo kubwa la kuanzisha kozi hii ni kulinda maliasili za majini na nchi kavu. Hata hivyo, katika kozi hii tunasoma somo linalotathmini athari za mazingira. Kitaalam tunasema Environmental Impact Assessment. Hata hivyo, wanafunzi wetu hufanya practical mbalimbali, kwenda sehemu mbalimbali kuangalia jinsi gani mazingira yanaweza kuharibiwa na kujifunza jinsi gani waweze kuyarudisha. Kwa mfano, wanafunzi wa mwaka jana walienda Rufiji Delta. Wewe dada, ewe kaka uliopo nyumbani uliomaliza kidato cha 4 na cha 6, karibu katika chuo cha mafunzo FETA. Niendelee. Karibu katika chuo cha FETA. Ukishasoma katika hii kozi yetu ya mazingira na ukafanikiwa kufaulu, unaweza ukawa afisa uvuvi, unaweza ukawa bibi mazingira na unaweza kufanya kazi katika mashirika ya mazingira. Karibu.
Mimi naitwa Shemboko Shabani, nasoma mwaka wa pili kozi ya mazingira na usimamizi wa rasilimali za bahari katika chuo cha wakala wa elimu FETA. Niko hapa mwaka wa pili. Kusema kweli nafurahi sana kusoma hii kozi ya mazingira kwa sababu imenipelekea kufahamu vitu vingi, na nashukuru kwa serikali kuliona hili na kutuandaa sisi wataalamu ambao tutakuja kuzielewa hizi rasilimali za bahari ili tuweze kuzisimamia. Kwa leo nahitaji niongelee uhifadhi wa rasilimali za bahari, uhifadhi wa bahari wa mazingira ya bahari na rasilimali zake. Tunamaanisha ni kitendo cha kusimamia, kuhifadhi na kutunza rasilimali zetu ili ziweze kutusaidia sasa pamoja na kizazi kijacho. Imepelekea hivi tuangalie swala la usimamizi wa hizi rasilimali kwa sababu kuna baadhi ya rasilimali zinaelekea kutoweka kwenye ulimwengu huu. Kwa mfano kuna matumbawe yanaelekea, kuna baadhi ya matumbawe yanaelekea kupotea, kuna kasa, kuna ngova. Ni moja ya rasilimali zinazoelekea kutoweka katika rasilimali za bahari. Na pia nahitaji niongelee kwa Tanzania sasa kwenye swala la usimamizi wa hizi rasilimali, ni nani wanasimamia hizi? Kuna taasisi kubwa ambayo imepewa hiyo jukumu kutokana na sheria ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu iliyoanzishwa mwaka 1994, ambayo imepewa jukumu la kusimamia rasilimali na maeneo ya pwani. Hii hifadhi za bahari na maeneo tengefu imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Ninapohitaji kuongelea hifadhi za bahari, namaanisha hifadhi inafanya pamoja na jamii inayowazunguka. Wanahitajika kufanya shughuli zao kwenye maeneo ya pwani, lakini wanahitajika wafanye shughuli endelevu ambazo zitakuwa na matumizi endelevu kwa rasilimali zetu. Na pia kuna maeneo tengefu. Maeneo tengefu Ni yametengwa, hayahitajiki kufanyika chochote kile. Haihitajiki kufanyika chochote, labda kuwe na kibali maalum kutoka kwa mkuu wa hifadhi za bahari na maeneo tengefu. Baadhi ya maeneo tengefu ambayo yametengwa Tanzania kuna Maziwe Island, Maziwe, kisiwa cha Maziwe, kuna Mburia, kuna Nyororo, kuna Tanga, kuna visiwa vinaitwa Kirui pamoja na Mwewe. Pia kuna hifadhi za bahari ambazo na maeneo tengefu Tanzania zipo. Kuna hifadhi za bahari ambayo kuna hifadhi ya bahari ya Tanga Silikant, kuna hifadhi ya bahari ya Mafia, kuna hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi Bay. Pia maeneo tengefu ambayo yametengwa ni kama hayo niliyoyataja kwamba kuna Kirui, kuna Mwewe. Kwa hiyo kutokana na hivyo serikali iliamua kutunga hii sheria ili watu waweze kusimamia hizi rasilimali. Pia kunatumika sheria mama ya fisheries ya uvuvi ya mwaka 2003 ambayo inasimamia hizi rasilimali. Kutokana na hiyo sheria ya uvuvi kuna watu wametengenezwa kwa ajili ya kusimamia hizi rasilimali. Kwa mfano, kuna kitengo cha doria ambacho kiko chini ya wizara. Kazi yao kubwa ni kusimamia rasilimali na hizi rasilimali ziendelee kuvunwa kwa faida ya leo na kizazi kijacho. Pia kuna watu wanaitwa wakala wa misitu Tanzania. Hao pia wanasimamia mikoko ambayo pia ni moja ya rasilimali ambayo iko pwani. Na pia ukiacha hao kuna jamii ambayo inatengeneza vikundi kama vya BMU, Beach Management, ambazo zenyewe kazi yake ni kusimamia hizi rasilimali zikisaidiana na serikali, kwa sababu zimetengenezwa na serikali na asasi ambazo si za serikali kwenye kusimamia hizi rasilimali. Na pia ukiacha hivyo, kuna sababu nyingi zinazo faida tunazozipata kutokana na hizi rasilimali za maeneo ya pwani ambazo ni kama mikoko, matumbawe, samaki, kuna rasilimali kama hizo. Sasa kutokana na hizo rasilimali tunapata vitu vingi. Kuna faida za kiikolojia. Faida ya kwanza ya ikolojia ya hizi rasilimali, ya kwanza, kwa mfano mangrove inazuia mmomonyoko mikoko. Hii inazuia, ikolojia ni Kiswahili. Kwa mfano kuna faida za ikolojia pia, ambao faida ya ikolojia ya kwanza, mikoko inazuia mmomonyoko wa ardhi ya maeneo ya pwani. Kwa hiyo tunahitajika tuzitunze ili maeneo yetu ya pwani yasiendelee kukuliwa na mmomonyoko unaosababishwa na ongezeko la bahari. Pia faida nyingine ya ikolojia, kati hayo mambo ambayo tumeyataja kama mikoko, matumbawe, ni sehemu ya mazalia ya samaki. Kwenye mikoko na kwenye matumbawe ni sehemu ambazo samaki wanazaliana, na baada ya kuzaliana wanatoka na kwenda kuishi maeneo mengine ambayo yanapelekea watu wapate samaki na waendelee kuvuliwa. Na pia kuna faida ya kijamii. Moja ya kijamii, kutokana na mikoko watu wanapata miti ya kujengea nyumba, wanapata mbao, wanapata dawa, na pia inasababisha hii mikoko, matumbawe, watu wanafanya tafiti zao na elimu pia wanapata kupitia hiyo. Na pia tusisahau faida za kiuchumi. Moja ya faida ya kiuchumi ni kupata pesa za kigeni. Kwa mfano visiwa vya hifadhi za bahari na maeneo tengefu ya Mafia, kuna wageni wengi wanakuja kufanya utalii, na wanapokuja kufanya utalii tunapata pesa nyingi sana kupitia utalii ambao wanaenda kuangalia matumbawe na wanaenda Rufiji pia kuangalia mikoko. Pia kuna faida nyingine ya kiuchumi. Faida nyingine ya kiuchumi ni pamoja na watu wanapata ajira. Kupitia humo kuna watu wadogo wadogo wameanzisha makampuni yao ya kitalii, wanaenda kutembeza watalii baharini, wanapata utalii pia. Tukienda kwenye swala la kijamii na tulishaangalia. Sasa hapa tunahitajika twende tuangalie ni changamoto gani ambazo inakumbana hizi rasilimali zetu za bahari. Kuna changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni ongezeko la watu. Tunajua 60% ya watu wanakimbilia sehemu ambayo kuna rasilimali nyingi. Sasa kutokana na ongezeko la watu, watu wanaenda kukaa karibu na maeneo ya pwani, wanafanya uvuvi, wanakata miti kwa ajili ya kujengea. Kwa hiyo ni moja ya changamoto tunaokutana nayo kwenye usimamizi wa rasilimali zetu. La changamoto ya pili ni uvuvi haramu. Kuna uvuvi haramu kwa mfano wa mabaruti, kuna kokoro, kuna filomenti, neti. Watu wanaenda kutumia huo uvuvi haramu kuharibu mazingira, rasilimali za pwani. Kwa mfano wanapoenda na mabaruti, wanaenda kuyapasua baharini, yanapelekea kuvunjika kwa matumbawe, na akishavunjika matumbawe, samaki wanakosa makazi na baadhi ya viumbe vilivyoko baharini. Changamoto pia nyingine, hatuna mpango kazi wa pamoja. Kama nilivyoelezea, kuna taasisi nyingi na asasi tofauti tofauti za ambazo si za kiserikali. Kila mtu anakuwa na mpango wake kazi kwenye kusimamia hizi rasilimali. Kwa hiyo tungeamua tukatengeneza mpango kazi wa pamoja na kupelekea kile kitu tunachotakiwa tukifanye ili tuweze kusimamia hizi rasilimali za bahari. Changamoto nyingine ni watu kutoelewa sheria. Watu wengi hawajui sheria. Kwa hiyo inapelekea wanaenda kuvuna rasilimali zetu kwa kutofuata sheria. Kwa hiyo inahitajika, na tunashukuru kama uanzishaji wa chuo cha wakala wa elimu FETA utatoa wataalamu wengi ambao wataenda kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe sheria na waelewe na umuhimu wa kutunza hizi rasilimali. Na pia tukiacha kuangalia, tumeangalia changamoto, tumeangalia faida, na pia twende tuangalie nini kifanyike sasa ili kuweza kutunza hizi rasilimali zetu. Tuna mambo mengi tunayotakiwa tufanye kwenye kutunza hizi rasilimali. Kitu cha kwanza tunachotakiwa ni kutengeneza mpango kazi wa pamoja. Taasisi zote, asasi ambazo si za kiserikali, jamii inayotuzunguka, tuwe na vipaumbele vya kuweza kusimamia hizi rasilimali. Itatupelekea hizi rasilimali zetu ziwe endelevu. Tuvune leo, tuvune kesho, pamoja na kizazi kinachofanyaje, kijacho. Na pia kingine, hizi rasilimali zitakuwa endelevu pia, kwa sababu tukitengeneza mpango kazi mzuri na tukafata sheria na tukafanya matumizi ambayo yanafanya rasilimali zetu ziwepo, rasilimali zetu zitakuwepo endelevu kwa ajili ya kizazi cha leo. Watu hawatokuja hiyo baadaye watoto waambiwe, ah, wewe unamfahamu kasa, hakuna itakachotokea. Kwa hiyo kasa wataendelea kuwepo, matumbawe yataendelea kuwepo. Kwa hiyo pia yani tunaishukuru sana FETA kwa sababu imetupelekea sisi kuelewa hivyo vitu, na mimi naahidi nitakuwa balozi wa kwenda kutoa elimu huko niendako kwenye jamii ya watu wa pwani ili waelewe umuhimu wa utunzaji wa hizi rasilimali. Pia tunatakiwa tukatoe elimu kwa wananchi. Najua kulikuwa na changamoto kubwa ya upungufu wa wataalamu, lakini kutokana na baada ya FETA imeanza, itatupa wataalamu na sisi tutaenda kuwa mabalozi. Kwa tutakachokifanya, tutaenda kutoa elimu kwa wananchi ambao wanaishi kwenye yale maeneo, jinsi ya kusimamia hizi rasilimali zetu ziwe endelevu na zisiharibike pia. Hadi kufikia hapa tunayo mengi sana ya kueleza, lakini nashukuru kwa kupata hii nafasi kuelezea wananchi juu ya rasilimali za bahari na nini tufanye tuweze kuzihifadhi, na pia nashukuru FETA kwa kunipa nafasi ya kusoma hapa, na imeniacha nielewe mambo mengi ya rasilimali ya bahari, umuhimu wake, changamoto zake ambazo zitanifanya mimi nikitoka hapa nitakuwa balozi mzuri wa kuweza kuzitangaza wa kuelezea umuhimu wa hizi rasilimali pamoja na umuhimu wa kuzitunza hizi rasilimali zinazozunguka maeneo ya pwani.
Kwa majina anaitwa Mwanahawa Zahran Mohamed, ni mwanafunzi wa mwaka 3 wa chuo cha uvuvi Mbegani ambacho ni wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi FETA. Kwa kuzungumzia faida zinazopatikana kutokana na rasilimali bahari, kuna faida nyingi sana zinapatikana kwa kutokana na rasilimali bahari, tunazo nyingi sana. Na rasilimali bahari ziko za aina mbalimbali. Kuna mikoko, kuna makora reef ambayo ni matumbawe, tuna sea grasses ambayo tunaita nyasi bahari, pamoja na samaki na viumbe vingine vya baharini. Kwa kuanzia faida za mikoko, mikoko ina faida nyingi sana kiuchumi, kijamii pamoja na kiikolojia. Mikoko tunaita ni chujio la bahari. Ni chujio la bahari kivipi? Mikoko inatumika katika kuchuja uchafu unaotoka baharini, unaopitia kutoka nchi kavu au kupitia shughuli nyingine za kibinadamu. Tunaweza tukasema mifuko, makopo yote yanakuwa yanakamatwa na mikoko. Kwa hiyo hivyo inasaidia kusafisha bahari yetu iwe safi. Vile vile mikoko inatoa mbao nzito zaidi ambayo inatumika katika kutengenezea vitu mbalimbali vya thamani ikiwemo meza, ikiwemo na viti. Lakini uvunaji huu wa mikoko ikiwa umewekwa katika utaratibu maalum ambao unafuata sheria na taratibu zote ambazo zinasaidia kufanya mikoko tu tunavuna endelevu, basi mikoko tu inatupatia mbao na tunaweza tukaendelea kwa maisha yanayokuja mengine. Lakini pia mikoko ni sehemu nzuri sana ya viumbe vya baharini, ni kama nursery ground tunaita. Nursery ground ni ile sehemu ya kulelea. Kuna sifa mbalimbali za mikoko ambazo zinazopatikana katika mikoko ambazo samaki na viumbe vingine wanapendelea kukaa pale, wanalelewa mpaka atakapokuwa ndipo anaenda katika bahari kuu. Tuachane na mikoko, pia tuna matumbawe. Matumbawe pia ina faida nyingi sana za kiikolojia, za kijamii pamoja na kimazingira kwa ujumla. Kwanza, matumbawe ni sehemu ya samaki na viumbe vingine kupumzika, kuzaliana. Kuna mahitaji maalum ambayo wanayataka samaki na katika matumbawe yanapatikana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inakusanya mkusanyiko mwingi sana wa viumbe vya baharini. Lakini pia matumbawe ni sehemu, lakini pia matumbawe ni tunaweza tukapata kutengenezea chokaa ya ujenzi, inatumika katika majengo mbalimbali.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.